Sisi tumekwisha kuwasha mwenge, tumekwisha kuwasha mwenge. Sisi tumekwisha kuwasha mwenge, tumekwisha kuwasha mwenge. Na kuuweka juu ya mlima, mlima Kilimanjaro. Na kuuweka juu ya mlima, mlima Kilimanjaro.
Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Njombe, ndugu Wazo Michael Mwang'onda, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, odi Njombe. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Njombe, napenda kuchukua nafasi hii kukupongeza kwa maandalizi ya mbio za Mwenge wa Uhuru mkoani kwako. Aidha, nachukua nafasi hii adhimu kuwashukuru na kuwapongeza sana wakimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa kwa mwaka 2026 wakiongozwa na ndugu Wazo Michael Mwang'onda, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa kwa mwaka 2026, kwa ushupavu wao, umakini wao, uzalendo wao na moyo wa kuchapa kazi kwa manufaa ya nchi waliouonesha wakati wote wakiwa mkoa wa Ruvuma. Kwa kweli mnastahili pongezi sana na tunawaombea sana afya njema ili muweze kumaliza jukumu hili la kitaifa kwa salama. Wana Ruvuma, tuliupokea Mwenge wa Uhuru tarehe 12 Mei 2026 ambapo ulipokuwa katika mkoa wetu ulikimbizwa katika njia yenye urefu wa kilomita 1261.30 na kupita jumla ya miradi ya 57 ya maendeleo iliyokuwa na thamani ya shilingi bilioni 27, bilioni 21 milioni 751 laki 4 na 26 na moja na senti 31. Miradi hiyo inahusisha kuweka mawe ya msingi, kufungua ama kuzindua, kutembelea na kukagua, ambapo hakukuwa na mradi uliokataliwa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2026, miradi yote ambayo ulitoa maelekezo mkoa umeshaanza kuyafanyia kazi maelekezo yote yaliyotolewa na mbio za hizi, na tunakuhakikishia kuwa tutakamilisha katika muda uliopangwa. Baadhi ya maelekezo uliyoyatoa na utekelezaji wake umekamilika ni kama ifuatavyo. Kwanza, barabara ya Maposeni Parangu iliyoko wilaya ya Songea imekamilika. Lakini pili, marekebisho ya shule ya awali Limbo iliyoko wilaya ya Nyasa utekelezaji umekamilika, na madarasa ya shule ya sekondari Jenista iliyoko wilaya ya Songea yanaendelea kufanyiwa kazi. Lakini pili, pia maboresho ya zahanati ya Ligoma iliyoko wilaya ya Tunduru yamekamilika. Mwisho, sisi wananchi wa mkoa wa Ruvuma tunamshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha za utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa barabara Songea Njombe, kipande cha Songea Lutukila kilomita 100 na uendelezaji wa bandari ya Mbamba Bay ambao umeanza. Aidha, tunamshukuru pia kwa ujenzi wa miundombinu ya elimu, afya, umeme, maji, na tunamwahidi kuitunza, kuithamini na kuilinda miradi hii. Kuka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Njombe, mimi Brigadier General Ahmed Abbas niko tayari kukabidhi Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2026. Nikutakie kila laheri na baraka tele. Mungu mbariki rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mwenge wa Uhuru 2026 oye!
Tumekwisha kuwasha mwenge, sisi tumekwisha kuwasha mwenge, tumekwisha kuwasha.
Mimi Brigedia Jenerali Ahmed Abbas Ahmed, mkuu wa mkoa wa Ruvuma, ninakukabidhi wewe Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Njombe ndugu Anthony Mtaka Mwenge wa Uhuru 2026 ukiwa unawaka unameremeta. Lakini nakukabidhi kwako wakimbiza mwenge idadi 6 wakiongozwa na ndugu Wazo Mikaeli Mwang'onda, kiongozi wa mbio za Mwenge 2026. Lakini nakukabidhi kwako waratibu wa Mwenge kitaifa wote wakiwa na afya njema. Mwenyezi Mungu akusaidie.